Lakini sikiliza, nikumalizie na ushuhuda unaonihusu mimi mwenyewe. Niliwashuhudia juzi wenzenu, nikamwambia mimi mnavyoniona hivi, niliwahi kuugua majini, nilipatwa na majini. Ni siku nyingi, labda wengine walikuwa hawajazaliwa. Nilikuwa chuo cha Biblia, nakumbuka ilikuwa mwaka 77 kwenda 78. Kuna mtu alikuwa hajazaliwa hapa. Basi niko chuoni bwana, darasani nikawa naongoza darasa bwana. Sina akili nyingi, lakini darasa naongoza. Mwalimu akifundisha watu wanaandika notes, mimi siandiki. Kazi yangu ni kutikisa miguu tu hivi. Natikisa miguu tu hivi. Tukitoka pale tukienda nje wananifuata wanafunzi. Ah, Bwana Enock, hebu tusaidie bwana. Mwalimu amefundisha hapa lakini hatukuelewa. Naomba twendeni darasani. Wapendwa, sio hadithi, ni kweli. Nachukua chaki naanza kuwaandikia. Kama ni kifua, swala la kifua, magonjwa ya kifua, nachora mapafu hapo, nachora na moyo, naanza kuwaelezea pale. Hapa ni hivi na wanaambia, mbona sisi tumeelewa zaidi kuliko ni mwalimu alivyotufundisha? Lakini wapendwa, kama sijui ni kweli, kama kuna mtu alifanya hivyo mimi sijui. Lakini nilipata matatizo makubwa na usikia moto unawaka hapa mpaka kooni, mate yanakauka, meno yanang'oka yote. Nikitembea sikanyagi chini, nahisi kama miguu haifiki chini. Nikiwa darasani nasikia sauti inaniambia, mwalimu anafundisha pale, mpige yule mwalimu, mpige, alafu upite dirishani ukimbie. Alafu najikaza, nimpige nikimbie. Sasa hivi nimekuwa mwehu au lakini Basi nikaendelea kuvumilia. Siku nyingine inatokea tena. Siku nyingine nasema, sasa kama hutaki kumpiga yule, nondo zile, kavunje nondo ukimbie upite dirishani. Sasa nikaona, sasa nikivunja nondo sio watasema ndo nimekuwa mwehu. Nikahangaika. Nikahangaika mpaka shule ikataka kunishinda. Ikataka kunishinda, sijawasimulia kitu hiki. Lakini nimekwenda mpaka kwa waganga wa kishenzi. Waganga wa kishenzi mpaka wakati wa matibabu siku moja nimeenda kwa mganga wa kishenzi. Mama yangu, ni siku nyingi kidogo, nilikuwa bado kijana mdogo nakumbuka. Nikiwaambia miaka mtashangaa. Wakati yule nikaenda kwa mganga mmoja akasema sasa tutakuchimbia kaburi. Nikasema vipi tena? Na kaburi ikachimbwa kweli. Baba na mama wakasema acha acha acha, sasa nataka kupona mwanangu. Wakachimba. Lakini nikauliza mtafukia kabisa? Akasema hatufukii kabisa, tunafukia nusu. Wakanunua sanda, wakanivika. Wakafika mahali wakaniambia jikaushe. Nikajikausha nikalala hivi. Sasa nataka kupona bwana. Nikanyanyuliwa. Wamechimba ile kaburi, wamechimba kule ndani pako hapo, kashimo kameingia ndani kidogo, wamepanga miti hapo kidogo. Alafu wakaweka majani ya migomba pale, alafu wakashusha udongo pale, udongo ukashuka ukaishia hapa, jeshi nikabaki na toto namna hii. Wapendwa, walichosema yule baba alisema maneno yake na kutikisa minyanga, alafu akanishika hivi, akaniinua. Akaniambia toka, akatamka kwa lugha za kwao kule, toka kuzimu uwe mtu. Alafu akaniambia niondoke hapo nitembee bila kugeuka kurudi nyumbani. Nikaenda nimekauka namna hii. Wewe utageuka wakati unataka upone? Unafanya mchezo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, lakini pamoja na hivyo sikupona. Nafupisha habari hii. Nikafika mahali sasa ugonjwa umeshindikana. Mateso nilikuwa nayapata nikukatie kidogo. Nikitembea na hisi kama nakanyaga juu juu. Miguu yangu haifiki chini. Hapa panawaka moto. Mdomoni nasikia mara nyingine kama meno yanang'oka yote. Inatokea siku ambayo nikishikwa na homa, homa inanishika Jumatatu saa 9. Ikifika Alhamisi saa 9 ni mzima. Lakini siku hizo zote hali mbaya sana. Hata nikitumia dawa namna gani siponi. Na mimi ni daktari. Shida, shida. Wapendwa. Lakini mpaka nikamaliza chuo bado na shida hizo, nikaenda kazini. Nilipofika kazini nikusimulia. Nimekaa ni daktari, nimevaa koti, nimevaa kipimo cha shingoni, na wahudumia watu mmoja mmoja, anakuja, na wahudumia, na wahudumia.
Lakini wanakuja kutibiwa, wanajua mimi ni mzima, kila mmoja anaeleza matatizo. Oh, kina kamata huku, oh, hivi hapa hapa uongo mbaya, hapa kinashika hivi, wakati na mimi mwenyewe ni tabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna anayejua wapendwa. Ninyi mnafikiri mnakwenda hospitali, mnafikiri wale waganga wote ni wazima wale. Oh, shauri yenu. Na kama ni wazima, ndugu zao ni wabovu. Sikiliza, yupo mganga kuliko wote. Hamsemi amina nyie watu. Sikiliza. Mimi naita mmoja mmoja. Tena wakati ile daktari wa zamani sisi unagonga kengele ndio mtu anaingia. Alafu anaingia kwa adabu, alafu namcheki namna hiyo. Namuuliza taratibu na ndio. Wapendwa. Lakini wakatokea vijana fulani wakatokea, walikuwa wawili. Wakaniambia, daktari, sisi tunaomba kabla hujawahudumia wagonjwa tuwaombee kwanza. Kusema basi hamna shida. Wakawa wanaombea alafu baadaye wanaingia. Lakini siku moja hali ikanioa mbaya. Nikasema hivi hao vijana kila siku wanaombea wagonjwa pale nje. Alafu mimi najikaza humo eti ni daktari. Yaani mimi nisiombee kweli? Nitakaa na ujinga huu. Wapenda, sijaokoka hapo. Ni mtu wa kawaida. Sasa nikasema sasa itakuwaje? Ndugu zangu, nikisema sijaokoka ni kweli. Na kachupa nilikuwa napiga. Sio siri. Tunaposema vitu kama hivi manake chupa halirudi hapa. Hamsemi amina nyie watu. Ay, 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 ay. Haleluya. Ndugu zangu sikiliza. Wale vijana nikawasimulia, nikamwambia, niliacha wakamaliza alafu nikawaita mle ndani. Nyie vijana, mimi kwanza mimi nawashinda umri, alafu mimi nimesoma kuliko nyie, alafu nyie mko vijijini, kijijini hapa, mimi nimetoka mjini kwanza. Kusema tunajua kweli, lakini mimi nina shida na matatizo. Nilipokuwa huko chuo cha uganga nilipata nilipagawa na majini, na sikuwaambia. Hayo majini waliponipeleka kwa waganga, walinifunika nguo nyeupe, wakanipigia ngoma tititin titin titin titi. Mama yuko pale, bibi yangu, bibi mzaa mama amekaa pale, naye anajitahidi kupiga makofi. Pigeni makofi, ampige makofi sawa sawa. Wakawa wanakazana kupiga makofi. Sasa mimi nimetulia hivi, wameweka kitu fulani kina mkaa, alafu kinatoa moshi. Mimi nikawa wananiambia ukiona moshi unatoka kwa kile chetezo, panua mdomo hivi. Na mimi nikaona si nataka nipone, na nguo imefunika. Hapa niwaambieni, siku moja ilikuwa kama siku ya tatu, wakati nimetulia hivi nimepanua mdomo, ngoma zile zinapigwa. Si nikaanza kusikia ile midundo naifuata. Dididin, didin, didin, didin. Najaribu kujikaza, hiyo midundo siitaki. Huu mdundo mbona akili zangu zimo, lakini ngoma dididin, didin, didin. Wapendwa, najizuia kutikisika, haiwezekani. Mapepo hapana mchezo. Halafu nikasikia wanauliza, wewe ni jini mahaba au ni jini unataka huyu kiti afanye kazi? Alafu nimetulia hivi, alafu nashtukia kichwa kinatikisika hivi. Wakauliza maswali yote, kichwa kinasema, au wewe ni jini ambaye unahitaji huyu kiti apande ngamia halafu aanze kuhudumia watu? Alafu nikaona kichwa kinafanyia. Nikasikia wanashangilia. Akili yangu imo, lakini kinachonilazimisha kucheza sikijui, kinachonilazimisha kujibu sikijui. Lakini baada ya pale nafupisha habari hii, wakaniambia ukiondoka hapo sasa wewe tayari wewe unakwenda kuwa kiti, kesho unapanda ngamia. Yaani wananichinjia mbuzi ninywe damu kesho. Kwa hiyo kuanzia sasa usimeze kidonge chochote, na ukimeza kidonge kitakwama hapa, na kikikwama patatoboka. Nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani ili kesho turudi kupanda ngamia. Wakati nimerudi nyumbani niko peke yangu, nikasikia kichwa kinaniuma. Nikasema kichwa kinaniuma, na wamesema nikimeza vidonge kitapata toboka hapa, lakini mimi ni daktari, najua koo limekaaje. Nikichukua maji mengi kweli Tena wakati huo sijui hata kusema kwa jina la Yesu. Sasa maji mengi, nikasema potelea mbali, kidonge hakiwezi kukwama. Nikachukua vile vidonge viwili, nikachukua na maji mengi, bum, bum, mara mbili, sikuamini. Nikachukua jagi, nusu ya jagi, pum, pum, pum. Hamna kitu.
Wapendwa, kuanzia hapo ngamia nilipanda? Hakupandwa ngamia. Sikurudi tena kule. Lakini ndio hapo nakwambia, baada ya kufika kule kwa wale vijana, nikawasimulia habari za nilizonazo za mateso. Wakaniambia hamna shida. Wakawa wanakuja kwangu kila siku jioni, wananifundisha neno la Mungu. Hawakuweka mkono juu ya kichwa changu ili nipone yale majini. I'm telling you, nakwambia ukweli. Hawakuniombea wala hawakunibana mishipa hapa na katika katika, hawakufanya hivyo. Wao walinifundisha neno tu. Sasa walipokuwa wananifundisha neno taratibu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi mpaka nikasikia yale maumivu hapa yanapotea. Kule kutembea nikisikia niko juu juu, natembea vizuri. Nikasikia, ndugu zangu, nilikuwa na hali mbaya. Wapendwa, sio lazima mapepo yakemewe ndio yaondoke wapendwa. Wapendwa, akifundishwa mtu fikra zake zikirekebishwa, akaassume, yani akaamini, yani akajua uwepo wa Mungu zaidi kuliko ni uwepo wa shetani. Narudia hapa. Yani mgonjwa mfundishe auone uwepo wa Mungu zaidi ya uwepo wa shetani. Shetani anakimbia. Ina maana wale vijana walipokuwa wananifundisha, kumbe uwepo wa Mungu ukajaa ndani yangu. Nikayaelewa mambo mengi wapendwa, na ndio mwanzo wa kuokoka kwangu, na ndio maana hivi leo nasimama mbele yako nikisema neno la Mungu. Kweli kabisa. Oh, nasikitika kijana yule alinifundisha hayupo duniani, lakini sipozimia mioyo nitakutana naye. Kweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.